Mwalimu Nyerere hakujali manywele bali fikra za Bob Marley, ndio maana alitoka mbele kumpatano rasta yule mwenye macho aliona, masikio alisikia.
Star anaiwakilisha poa game ya mziki kutoka Morogoro, Afande Sele, ambaye pia kwa upande wa pili anajishughulisha sana na masuala ya kilimo, amesema kuwa hatua hii inatokana na kutambua kuwa kuwepo kwa chakula ndio msingi wa amani ya taifa.
Mwalimu inasemekana akamwomba sana Bob Marley atembelee Tanzania, lakini bahati mbaya Bob alipona dua ya Elizo akitamba sana kwa albamu yake ya Kaya, ndipo akaanza kuugua kabla Bongo hajatua, ndo kifo kikamchukua.
Afande Sele amesema kuwa baada ya kuanza kujishughulisha na kilimo, sehemu kubwa ya watu ambao ni mashabiki wake wamekuwa hawamuelewi, na hii ni kutokana na hadhi yake kama msanii mwenye jina kubwa.
Pumzika Rastamale na hayati Mzee Nyerere, mlichosema wakati ule akikuhitaji kwenda shule. Tungekuwa nchi moja Afrika toka enzi zile, leo tungezifunika nchi na mapene na shehe na maaskofu hawakataka wamuone.
Muziki wangu kwa asilimia kubwa mimi naimba matatizo ya watu, lakini naamini kikubwa ambacho kinasababisha taifa lisonge mbele au lisiende mbele ni chakula.
Alihubiri amani na umoja kwa mziki wake, ndio maana hata mimi nazipata nyayo zake, mtazamo na nywele zake Bob Marley, heshima kwake.
Kama taifa itaweza kujitosheleza kwenye chakula, hata kwenye familia itakuwa chakula cha kutosha.
Si yeye peke yake tu, na marasta wenzake.
Yaani bado ukijitahidi familia yako isipungukiwe chakula, basi amini usiamini, heshima nyumbani itakuwepo kila siku na amani itakuwa imetawala.
One love
Sasa mimi nikaona baada ya kupigania amani kwa mdomo, basi tulime chakula ili tuwalishe watu wawe na njaa. Baada ya hapo tutakuwa na amani ya kudumu. Kwa hiyo nilipata changamoto ile nikapata faida kubwa ndani ya kilimo, sababu tayari nikajua kumbe maisha mazuri kwenye kilimo yapo kuliko hata kwenye mziki.
Mwalimu Nyerere hakujali manywele bali fikra za Bob Marley, ndio maana alitoka mbele kumpatano rasta yule mwenye macho aliona, masikio alisikia.
Kwenye mziki bla bla nyingi, dhuluma, hila, kila kitu. Kwenye kilimo ni kazi ya Mungu tu.
Mwalimu inasemekana alifurahi kupindukia, akamwomba sana Bob Marley
Tunatumia mvua, tunaomba Mungu atasaidia.
Yeah, huyo ni Afande ambaye alikwishawahi kutuchana kuwa sio lazima wote tu wasanii.
atembelee Tanzania, lakini bahati mbaya Bob alipona dua ya Elizo akitamba sana kwa albamu yake ya Kaya, ndipo akaanza kuugua kabla Bongo hajatua, ndo kifo kikamchukua.
Sasa hivi anakuambia muziki una fitna, bora kulima.
Pumzika Rastamale na hayati Mzee Nyerere, mlichosema wakati ule akikuhitaji kwenda shule. Tungekuwa nchi moja Afrika toka enzi zile, leo tungezifunika nchi.
Wakufunzi wengi manguli wa mapenzi, ila misitaki nataka kwako. Wakufunzi wengi manguli wa mapenzi, oh, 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 oh.
Kama njia mojawapo ya kuhamasisha vijana wengine kuamka na kuanza kuzishughulikia ndoto zao, star wa muziki Belle 9 amesema kuwa ni muziki pekee ambao ndio umemkomboa kutoka katika hali ngumu aliyokuwa nayo na kumfikisha katika maisha mazuri ambayo sasa anayaishi. Belle 9 amesema haya ikiwa pia wiki hii yamefanyika maadhimisho ya siku ya kutokomeza umasikini duniani, na hivi ndivyo mkali huyu wa Vitamin Music alivyotuchana.
Muziki umenikomboa mimi kutoka kwenye umaskini na kwenda kwenye hali ya afadhali, kwa sababu nikiangalia kipindi ambacho nilikuwa niko mtaani wakati na kabla bado sijajulikana, nilikuwa na uwezo wa kuandika mashairi, ndio nilikuwa na uwezo pia wa kuimba vizuri, lakini nilipopata nafasi ya kurekodi na kutambulika, tayari nilikuwa na uwezo mwingine tofauti, kwa sababu studio nilikuwa nakwenda kwa mguu, lakini nikaweza kupata nafasi ya kufika mpaka studio, na pia nilikuwa naweza kuyamudu majukumu yangu. Ni kitu ambacho kwa mwanzo ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo nimebadilisha hali halisi kutoka mwanzo, kutoka ilivyokuwa mwanzo na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo muziki inawezekana kabisa kubadilisha maisha ya mtu yoyote ambaye atakuwa yuko na nia 100% kabisa kuweza kufanya muziki kwa love.
Yeah, so be inspired kwamba mziki unaweza kubadilisha maisha yako.
Sio wimbo ila hii ni zawadi yako.
Ale papa mkubwa, ale papa na yo, ale papa mkubwa, ale papa na yo.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava Baba Levo ameongea na mashabiki wake kwa mara ya kwanza kupitia E-Newz baada ya tukio la kupata ajali wiki iliyopita na kusema kuwa kwa sasa yupo fiti kabisa kwa ajili ya kuendelea kuwatengenezea burudani. Baba Levo akiwa anaonekana mzima kabisa wa afya amesema anamshukuru sana Mungu kwa kutoka salama katika ajali hii ambayo ilikuwa mbaya sana, huku akiwaahidi mashabiki ujio mzito wa kundi la Tumbili wa Town akiwa pamoja na msanii mwenzake Peter Msechu.
Kwa ajali iliyotokea ilikuwa ni ajali mbaya. So bana, nashukuru mimi sikuweza kupata madhara makubwa sana. So ndio maana niko hivi, nimekuja kushow love na wana nini. Lakini kuna watu walifariki, Mungu awalaze mahali pema peponi. Au sio bana? Unajua kuna ajali Mungu anajua vitu vyake alivyovipanga. Mwenyezi Mungu hawezi kumpinga kitu anachokipangilia. Au sio bana? Ajali ilikuwa ni mbaya, ndio maana watu walikufa, wengine wamejeruhiwa, wengine wamepasuka na nini. Ila mimi nashukuru Mungu nilipata majeraha madogo ambayo kikawaida niko vizuri, ukioga yanakaa vizuri, kisema kweli huwezi Kitu chochote, lakini still Tumbili wa town, au sio bana, lenyewe lina vitu vingi na vitu vingi vimejaa, au sio bana? Lakini taanza mimi, atakuja Msechu, afu ndo itakuja Tumbili wa town, ambao hiyo inakuwa yani hiyo ni yani Tumbili wa town ni shetani la dunia kisema ukweli. Nadhani hakuna muda wowote, hakuna muda mchache sana mbele, yani ni anytime, kwa sababu tunasubiria, kuna sehemu, kuna kitu kidogo tunasubiri kama mtu atoboe nanili kipulizo na sindano ile pa biashara ifanyike, itakuwa ni
Mutu moko boye toleka.
Ale papa mkubwa, ale papa na yo, ale papa mkubwa, ale papa na yo, Ale papa mkubwa, ale papa na yo, ale papa mkubwa, ale papa na yo.
Keba. Bala.
Dose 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 dose.
Usinifanye kama pipi ya kijiti wewe, usinifanye kama pipi. Oh. Yo, it's your girl Menina La Diva. Menina, yo, keep on watching E-Newz ndani ya EastAfricaTV. I love you guys. Hala.
Okay, tunazigeukia Hala 5 na naanza na baby huyo hapa anasema hello, naitwa Rahma Idi Alute wa Maweni Kigoma, na wapa hai rafiki yangu Evelyn Tumgoze akiwa Burega Kigoma, na dada zangu Watupenda na Ashura, pia mama mdogo wangu Husna akiwa Ula Sekondari. Hala 5 naipenda sana na sisi tunakupenda pia. Mshikaji wa pili huyo hapa na maneno mengi, yeye anasema naitwa Fredrick Marwa, Hala 5. Picha ya tatu hapa ni kutoka kwa washikaji wakiwa na show love baada ya game. Naitwa Lazaro Laurent wa Nyasubi Kahama, Hala 5 kutoka pande za Kahama Town, wachezaji wa basketball Kahama, tukiwa na crew ya EATV wakiongozwa na Sophie. Hala 5, asante sana. Living hapa with my sister Elizabeth, tunawapa hala wafuasi wote mnaotazama E-Newz ndani ya Channel 5. Pia nawapa shukrani waandaaji wote wa E-Newz, maana nyie ndio kila kitu. Hivi ndo tunavyofunga ukurasa wa Hala 5 leo Saturday Special. Kumbuka mchongo ni rahisi sana. Unatuma picha yako safi ya Hala 5 ama video pia fupi ya tukio lolote la kiburudani kupitia anwani yetu ambayo ni enews@eatv.tv, tuweze kushine pamoja hapa kama hivi. Tunamaliza mchongo huu na video fupi kama hii hapa. Kumbuka, keep on watching EATV all the time. More face, more flavor. I'm out of here.
Ambos Naz, Ambos KB, together tunawapisha EATV. Keep watching Hala 5.
E-Newz.